Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na mwanamke ambaye anadaiwa kwamba huyu bwana ndo mchepuko wa Lukamba. Ndo mwanamke ambaye kwa sasa hivi ana hang out na Lukamba. Na hii hapa hivi ni kwa sababu mke wa Lukamba kasafiri. So nimetoka kukuletea majibu ya Lukamba, nimetoka kukuletea majibu ya CECY. Wao wanaonesha kutoteteleka kutokana na maneno ya Mange Kimambi. Wao wanaonekana msimamo wao ni mmoja, wanapendana. Kwa hiyo haya maneno yote yanayokuja mengine, basi CECY anasema yeye hataki kuyafuatilia. Yeye anachojua ni kwamba Lukamba anampenda. Vile vile Lukamba anasimamia msimamo wake kwamba waishatumwa watu wengi kuja kutengua haya mahusiano, lakini wameshindwa. Wameshaundwa watu wakalipwa pesa nyingi ili mradi tu kuja kusambaratisha haya mahusiano yangu, lakini wameshindwa. Kwa hiyo sembuse wewe Mange Kimambi, huwezi kunitisha kwa lolote, huwezi kunitisha kwa chochote. Ni maneno ya Lukamba kuonekana kwamba anakataa kuhusiana na yeye kudeti na huyu mwanamke. Lakini sasa kuna video ambayo bwana Mange Kimambi ameiposti na inaonyesha kabisa kwamba wako pamoja, wako pale Msizwa Lounge wakiwa wanashikana shikana au ni marafiki hapo sasa haijulikani, lakini Lukamba ameweza kukanusha na kusema hana mahusiano na mtu yoyote yule tofauti na CECY. Sasa Mange Kimambi ameona ni bora aposti picha ambayo ina picha kama mbili hivi za huyu mwanamke ili wasiomfahamu basi wamfahamu, kwamba akaja akasema huyu ndo demo alikuwa na Lukamba siku ya jana pale Msizwa Lounge. Anasema huyu ndo demo aliyekuwa na Lukamba jana huko Msizwa Lounge, ni demo wa huko WCB densa au kitu kama hicho. Anasema ni muda tu ilikuwa inasemekana kuwa Lukamba anatembea na huyu demu, ila jana ndo for the first time ndo wametoka live mbele za watu bila uoga. Anasema CECY anapambana na upotipoto huko Dubai, then pesa yote anamletea Chita. Piu! Unaona bwana kwamba huyu CECY anapambana na upotipoto. Anasema kwamba huko Dubai then pesa yote anamletea Chita, kwamba anajiuza huko Dubai lakini pesa yote anamletea msaliti. Kweli kabisa. So Lukamba anasema piu. Akaja akasema kwamba huyu afadhali mifupa ina nyama kidogo shumi, kwamba Shu atakuwa anacheka huko aliko. Unaona bwana kwamba CECY bwana kidogo wembamba ule huwezi ukamlinganisha na huyu mdada ambaye kwa sasa hivi Lukamba yuko naye, kwamba huyu bwana kidogo nyama nyama ipo. Lakini Lukamba alishasema kwamba yeye ndio type yake ya wanawake ambao anawataka, anawapenda mamisi kama hivyo. Ndio maana hata Shumimu ukimwona ni misi, japokuwa yeye pia nyama nyama ipo kwa mbali. Na CECY yeye pia ni misi. Hata huyu pia unaona mwili wake ni wa umisimisi fulani hivi. Huyu hapa mwingine akaja akasema, anasemaje huyu? Ifike wakati nyie mademu mnaojiuza mjionee huruma, mkipata vihela vinaishia kuhonga walamba midomo. Kwa sasa kwamba wewe naye unapenda kumuongelea sana Lukamba bwana Mange Kimambi, vipi? Mwingine sasa kwamba ulitaka kuongelea wewe. Nani anakujua zaidi ya watu wa ndani kwenu huko? Kwa sasa kwamba jamani, si ulisema hutomuongelea tena Lukamba, imekuwaje? Mwingine sasa kwamba ulisema hautomuongelea Lukamba tena, haya kimekusibu nini kumuongelea tena dada wa taifa? Kwa sasa kwamba bora usafiri kwamba bora safari hii amechagua mwenye nyama kidogo jamani, du. Huyu mwingine akasema kwamba my thoughts exactly. Huyu mwingine akaja akasema jamani, muda wa okay. Kwa Kwa sababu kwamba demo mzuri amefanana na Shumimi kinoma. Kwa sababu kwamba mdogo wangu Miri Mzoa anasema kweli ni densa wa Mondi, hujakosea dada wa taifa. So huyu hapa ameweza kumtaja jina, anaitwa Miri Nzoa. Yeah, anaitwa Miri Nzoa. Huyu hapa mwingine sasa kwamba Mange CECY kakujibu na picha Insta story. Anasema huyu CECY ndo okay. Mwingine sasa kwamba tunataka story za connection na sio maswala ya Lukamba. Kama inakuuma mpe wewe basi. Anasema kwamba tunalipa bukubuku kila mwezi lakini unatuambia habari za Lukamba, ukiposti connection unafuta, sio vizuri bwana. Watu ni hatari kweli kweli. So hapa anasema kwamba yeye anataka habari za connection, hataki habari za Lukamba. Kwa sababu kwamba CECY Nice ana demu wake, kwamba CECY Nice ana demu wake au mnajisahaulisha. Huyu mwingine anasema kwamba Lukamba anapenda wanawake vimbaumbau kinoma yani. Kwa sababu kwamba CECY, kwa sababu kwamba Lukamba naye bwana huyu demu kidogo amefanana na CECY kidogo tu afanane na Shumimi. Huyu mwingine anasema kwamba sasa huyu rafiki yake amevaa braki, amefanana na amefatana. Sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba huyu demu wa Idi Santos mdogo wake Diamond Platnumz siku nyingi tu. Kwa sababu kwamba wakasemekana anatoka pia da Morrison. Okay. Huyu kwamba Nzoa Miri huko Instagram anatumia jina hilo. Ni shoga yake sana na Baby Drama. Anasema Nzoa ni mzuri kuliko CECY. Inawezekana hapa ndio ukawa mwisho wa penzi la Lukamba na CECY. Anasema ila kimbembe ni CECY akirudi kutoka Dubai. Anasema huo mtiti wake utakuwa sio wa kawaida. Hebu tusubiri tuone nini kitatokea. Lakini CECY ndo hivyo kashajibu kupitia akaunti ya Instagram ya Lukamba kwamba yeye kitu ambacho anakifahamu ni kwamba anampenda sana Lukamba kuliko nyie mnavyofikiria. Kwa sababu kwamba dada, kuacha ugomvi uwezi kabisa, maana ulisema kwamba no more Lukamba, ila mara papo umepata yake unaruka nayo. Kwa sababu kwamba ni kweli dansa wa WCB na alishawahi kutoka na Idi Santos mdogo wake Diamond Platnumz, na mpaka Idi Santos aliachana na mie. Kisa huyo dansa anaitwa Nzoa. So huyu hapa anasema kwamba Idi Santos alishagawahi kuachana naye. Kwa sababu kwamba huyo demu ni mkali, sio kama yule muuza okay, muuzaji Dubai. Anasema msichana na mifupa ya kufa mtu, alafu cheusi hatari. Anasema kama gunia la mkali ikiwa store. Jamani. Haya bwana, ni maneno ya watu sio yangu.